Hello ndugu mtazamaji, nafurahi sana kuwa sehemu ya kuendelea kugusa maisha yako na kufanya wewe kuwa mtu bora ambaye jamii inaweza kujivunia kupitia wewe. Sasa leo nimekuja na mambo 10 ambayo yanaweza kukuonyesha au yanaweza kukufanya ukaheshimika katika jamii. Heshimu kila mtu. Kitu cha pili, usiwe ni mwenye kulalamika. Na kitu cha tatu, epuka vitu visivyo na msingi, mfano uvutaji wa bangi, sigara na madawa kulevya ambayo hayana msingi kwenye maisha yako. Kitu cha nne ni kujiwekea mipaka baina yako na watu wengine. Na kitu cha tano ni kuongea unachokiamini ni cha kweli na chenye busara mbele za watu. Kitu cha sita, acha matendo yako yajieleze kuliko maneno yako zaidi mbele za watu. Na kitu cha saba, kuwa mwisho kwenye mazungumzo au maongezi mbele ya watu. Kitu cha nane, jifunze kutabasamu au kuwa ni mwenye kutabasamu kila wakati. Kitu cha tisa, vaa na upendeze, haijalishi upo katika mazingira gani au upo katika wakati gani. Kitu cha 10 na cha mwisho, acha kujipendekeza mbele za watu, acha kujipendekeza kwa watu. Ehe. Na haya ndiyo mambo 10 ambayo yatakufanya uheshimike katika jamii ambayo unaishi nayo, katika jamii ambayo inakuzunguka au hata mbele za watu ambao unafanya nao kazi. Ehe, naamini umejifunza kitu, na kama basi ulikuwa ni mwenye kujifunza, naamini nitakuwa nimekuongezea kitu ambacho kitakuwa kimegusa maisha yako na mikujenga kuendelea kuwa mtu bora ambaye jamii inaitegemea, jamii inakutegemea, kwa maana sisi ndio wajenzi wa jamii na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuijenga jamii yako. Haijalishi ukoje, haijalishi uko namna gani au uko katika wakati gani, wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kuijenga jamii yako na jamii ikawa ni bora ambayo sisi sote tunatamani kuishi katika jamii hiyo. Ehe, sasa usisite kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali ambayo tumeendelea kukuendelea. Endelea kuwa nawe, endelea kuwa nasi. Tunafurahi kuwa na wewe, tunafurahi kuwa sehemu ya kuendelea kugusa maisha yako. Asante na karibu sana.